Kinyang'anyiro serikali za mitaa ni Novemba 27. Habari ipo ukurasa wake wa 5.
Naam.
Jana
Ndio.
ilikuwa ni siku ambayo kipyenga cha uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kilipulizwa na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, ambapo Agasti 15, yani siku ya jana, jijini Dodoma, Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, yeye alitangaza rasmi tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania. Uchaguzi huo umepangwa kufanyika mwezi Novemba tarehe 27 mwaka huu 2024 kama sehemu ya mzunguko wa kawaida wa miaka 5 wa chaguzi za serikali za mitaa.
Naam, naam.
Novemba hiyo inakuja.
Yes. Na unajua mara kadhaa tumekuwa tukijaribu kuhoji hapa kwamba hao viongozi ambao wapo kwenye madaraka muda huu,
Ndio.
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 madaraka yao yanakoma lini?
Kabisa kabisa.
Jana waziri alizungumza ni Oktoba 28 mwaka 2024.
Mahakika.
Kwa hiyo bado wanaendelea kufanya kazi,
Bado wapo, bado wapo.
Ndio.
bado tuendelee kuwapa ushirikiano kwa sababu mpaka muda huu tunazungumza ni viongozi wa serikali za mitaa.
Naam.
Ndio.
Jana ilikuwa ni tangazo tu.
Yes, kwa hiyo mpaka Oktoba 28 wataendelea kuwahudumia wananchi.
Ndio ukomo wao Watanzania.
Ndio.
Na kumbe kampeni siku 7 tu zitakuwa kabla ya siku yenyewe, right?
Na nafikiri muda mkubwa sana.
Siku 7.
Unatosha, eh?
Kwa siku 7.
Eh.
Muda mkubwa mno.
Okay.
Ni kweli siku 7 kwa maana ya kampeni zao, lakini mimi naamini kampeni walishaanza zamani. Yaani siku 7 ilikuwa ni kuhitimisha tu.
Wewe unaamini vipi?
Ni mtazamo wangu na jamaa, tunaishi Uswahilini huko au tuko wapi?
Na ndio maana
Tutajie mmoja ambaye
Siwezi kutaja ni nani, lakini
Mimi nataja tu. Mimi yani nikipata nafasi ya kuambiwa bwana Brown taja nani alianza kampeni mapema.
Utaje. Ndio.
Mimi nataja tu. Kwani shida ni nini?
Basi, taja.
Haya basi nafasi umeshapewa.
Iko hivi. Kampeni unaianza pale tu unapokula kiapo chako cha nafasi ambayo wewe umechaguliwa au umepewa dhamana na wananchi. Kampeni hizo ni zipi?
Ndiyo.
Kampeni hizo ni kwanza kuyatekeleza yale yote uliowaahidi wananchi. Kampeni nambari 1 hiyo unatakiwa kwanza kuifanya pale pale tu utakapoapishwa. Kampeni nambari 2 ni kuweza kuhakikisha kwamba unashiriki kikamilifu kuwa sehemu ya wanajamii ambao unawatumikia. Yaani mtu akikutazama wewe mwenyekiti apate tafsiri ya wananchi unaowaongoza. Isiwe anakutazama wewe mwenyekiti hapati picha, huyu atakuwa anawaongoza watu wa aina gani? Mwenyekiti mbabe, mwenyekiti ambaye Naam.
Mimi hamjanielewa. Mimi nilichokuwa nimeuliza.
Ndio.
Sio kwamba kampeni ni siku 7, nimeuliza kampeni ni siku 7, right? Kampeni huwa zinaenda muda gani?
Wacha sasa tujiridhishe hapa kwa taarifa hii kutoka kwa mheshimiwa waziri yeye mwenyewe jana wakati
Ndio.
Anazungumza alikuwa amezungumza kuhusiana na vyama kuwasilisha ratiba zao za mikutano ya kampeni.
anazungumza.
Ndio.
Ambapo iwe si chini ya siku 7 kabla Ehe, kwa hiyo sasa ndo nataka kujua kwamba kwenye hizo siku 7 hapo katikati hapo ndo zinafanyika kampeni pia ama?
ya uchaguzi.
Yes, kwa sababu kampeni za uchaguzi zitaanza Novemba 20 hadi Novemba 26.
All right.
Na uchaguzi ni Novemba 27.
Sawa sawa.
Tafsiri yake rahisi kabisa.
Ni siku 7.
Ni siku 7 za hawa ndugu zetu kufanya kampeni. Brown, umezungumza jambo hapo.
Kwa hiyo mnasema zinatosha kabisa hizo.
Ni nyingi sana.
Okay.
Kweli?
Ni nyingi sana.
Lakini umezungumza mengi Brown, ila kwenye tafsiri ambayo tuko nayo, naamini Watanzania tulio wengi, kampeni tunaamini ni zile ambazo sasa unakaa kwenye jukwaa na wananchi wanakusikiliza.
Ndio. Ndio.
Unanadi sera zako pale.
Labda wengi
Sasa huo muda ndio unaeleza yale ambayo uliyafanya kwenye hicho kipindi cha miaka 5 ambao ulikuwa kwenye madaraka.
Hakika.
Ndicho ambacho wengi huwa tunaelewa, japo mazingira mazuri unaanza kuyatengeneza kipindi ukiwa kiongozi.
Kwa hiyo kama vile tu Jongo alivyosema pia kwamba huenda wapo ambao tayari washaanza, yes.
walianza muda mrefu.
Lakini vile vile yale ambayo yamekuwa yakifanywa na wewe kiongozi kwa muda wote ambao ulikuwa unawatumikia wananchi katika nafasi yako, hayo yanatosha kabisa kutuambia sisi kwamba tufanye nini sasa kwa ajili yako.
Ndio.
Unajua, na ndio maana viongozi wengi huwa wanaangukia pua. Huwa wanadhani ule muda wa siku 7 ndio muda wa kuanza kueleza watu.
Mambo yako ya uongo uongo.
Mimi nadhani inawezekana. Inawezekana pia wanasoma alama za nyakati Yaani aina ya wapiga kura ambao wapo ndio ambao wanahitaji vitu vya namna.
kabisa.
Inawezekana. Yaani anaamini kwamba watu sio kisaikolojia wamejengeka hivyo kwamba dakika zile za lala salama ndo ambazo wewe unaanza kutengeneza hayo mazingira ya watu wakuchague wewe na wasimchague mtu mwingine.
Kwa mfano ukiwaacha hawa ambao wanaenda kutetea nafasi zao, hawa ambao kwa Yes, wanataka kurudi tena.
wanataka kurudi tena yani.
Kwa ambao asilimia kubwa mimi nikipima katika jicho la kawaida na waona wengi sana hawatarudi.
Sasa
Sasa
nataka ni sasa kwa wale wapya
wako. Wewe ni mwananchi wako.
Wengi sana wameatilanga hapa. Si tunajua, yani hili sio la kuficha. Tunawajua.
Brown, kuna waziri ametangaza wiki la kampeni.
Ndio.
Mara baada hapo uchaguzi. Lakini pia iko mikutano ya hadhara inayoendelea ambayo ipo kwa mujibu wa sheria na vyama vinaendelea nayo. Swali langu ni hili, je, hiyo mikutano itaendelea? Na mtu akipanda kwenye hiyo mikutano anaruhusiwa kuzungumzia wa uchaguzi au ikoje?
Sasa Jongo, hiyo ni mikutano ya hadhara, sio kampeni za siasa.
sio mikutano Ya kampeni.
Kwa hiyo iendelee.
Yes, yani pale sasa hivi wanachokifanya ni labda tu kuhamasisha watu kwamba itakapofika muda shirikini uchaguzi.
Ama hakika.
Lakini usianze kujinadi wewe. Hiyo ndo ambayo inafanyika, lakini kampeni bado muda wake. Na nadhani pia vyama vyenyewe pia vinawaangalia sana kwa jicho la karibu kabisa wale wanachama wao ambao wanajaribu kufanya kampeni kwa kipindi ambacho si muda sahihi.
Lakini tuendelee kufikiria wanasiasa tulionao na mihemko ya wanasiasa wakiwa kwenye vile vipasa, wanaweza wakasimama wasizungumzie hiyo habari
ya
uchaguzi kwamba iwe moja inawezekana, na muda ndio unasogea.
Amezungumza, ambacho kipo ndugu yangu Jongo.
najaribu tu kuwaza hapa
Nana nadhani ameeleweka, amesema hivi, jukumu la wanasiasa ni kuendelea kuwakumbusha wananchi kwamba jamani, tarehe 28 au 27 kuna uchaguzi Kwa hiyo wewe hakikisha mwananchi unashiriki kumchagua kiongozi ambaye unaamini kwamba huyu kiongozi atasaidia pia kushughulikia changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili kwenye mtaa wetu.
ndio wa serikali za mitaa. ndio Kwa hiyo hiyo sio kampeni.
Hapana. Kampeni ni pale ambapo mimi sasa naomba Jongo nichague, unajua mimi
nimefanya 1 2 3, nitafanya pia.
Kila la heri wanasiasa.